Maajabu mengine ambayo yapo Tanzania ni yapo mengi, lakini kuna hii nyingine ya Chemka Hot Spring ambayo ipo hapa Hai mkoani Kilimanjaro, ambayo sasa hivi na maajabu yake, na mara nyingi watu wanatumia eneo hili kwenye kuogelea na kuja kuangalia jinsi maji haya yanavyokuwa na moto kwa muda wote. Sasa tunaye mtu ambaye yuko hapa ambaye ana uzoefu, tueleze kiundani zaidi kuhusiana na hii Chemka.
Mimi kwa majina naitwa Rajab Tauba, ni mwenyeji wa kijiji cha Chemka.
Kazi yako kubwa ambayo unaifanya hapa ni nini?
Hapa kazi yangu kubwa mimi nauza chakula, ni mtu wa chakula, chief. Na pia nilianza kwenye uogeleshaji kabla ya kuuza chakula. Baada ya kumaliza uogeleshaji nikapata faida nikaingia kwenye chakula. Maajabu ya hapa, kuna samaki wanafanya pedikiwa. Samaki hao wakiingiza miguu hapo wanakusafisha, wanakula hiyo dead skin. Na kingine hapa maji ni ya vuguvugu, ndio maajabu ya hapa. Na hii maji imetoka mlima Kilimanjaro chini kwa chini ikaja ikaibukia hapa. Ndio. Kingine kikubwa sana hapa ni kama bembea, watu wanavyobembea hapo, kikubwa kinavutia kwa utalii. Ndio. Kwa kupata ubaridi hayapati, ila kuna mwingiliano wa maji ya mvua na haya, na hiyo ndio inasababisha hapa chanzo hichi kitapotea. Kuna mahali maji ya mvua ikinyesha yanaingia, na ndio maana mpaka unaona maji sasa hivi ni ya rangi ya brown sababu ya mvua, ila pakidhibitiwa hapo patakuwa sawa. Ndio nilipoanza mpaka sasa nimepata faida, siwezi kuzungumza uongo. Nina banda la chakula na ofisi yangu ile pale, ndio faida yangu niliyopata na nimepatia ndani ya maji haya.
Mara nyingi watu wanaokuja hapa ni watu gani?
Wengi wao ni wenzetu weupe hawa kutoka nje ndio wanapendelea kuja hapa. Lakini sasa hivi Watanzania pia naona wamekuwa wana hamasa sana ya kutembea, kufanya utalii wa ndani. Nao pia wamekuwa kwa wingi kwa kipindi hichi wanaofanya hiyo pedikiwa. Na pia yanaondoa mikosi kwa jinsi inavyojulikana. Ukiingia kuoga hapa unafuta magonjwa ya ngozi ambayo yamekuwa mengi, inapunguza na kuondoa vitu vibaya vibaya kwenye mwili.
Watu gani ambao walishawahi kuondolewa mikosi kwa kuoga kwenye haya maji?
Watu wanakuja wengi na ni wengi wanasema kwamba walivyooga hapa wameenda mambo yao yakawa vizuri. Na ndio maana watu sasa hivi wanakuja kwa wingi kwa sababu ya kitu hicho. Na hicho ndio kimesababisha mpaka sasa Watanzania wengi wanakuja hapa kwa kuamini kwamba haya maji yanatoa nuksi, mikosi na kila kitu, na matatizo, magonjwa ya ngozi, na yanaimarisha ngozi. Kwangu mimi ni toka nimeanza kuoga hapo najiona tu niko kawaida na sina matatizo yoyote ya kiafya, niko salama.